We have brought you here today because God ametuonyesha that we need to prepare even for your future. Apart from what we have done for you guys hapo home. Na so tunataka kuwafungua blindfold and show you what we have gotten you here. 3, 2, 1. Thank you, Jesus. Amen.
Jamani, mama kalia pale.
Hata mimi pia kama subscriber nilia.
Ile ndo raha ya kulewa jamani, na kupendwa na watoto.
Nakwambia. Hey.
Na washafika jamani.
Washafika, wapo ndani, wacha tuwakaribishe na kengele.
Wapigie kengele, mpigie kengele mama.
Nyanya basi wapatie halo halo. Mtazamaji, Mrs. Ng'ang'a mwenyewe studioni, mara yake ya kwanza kwenye TV.
Yeah.
Lakini ushazoea mami siku hizi kamera.
Yeah.
Watoto wako tayari ndo hao, maisha ni kamera.
Mm.
Lakini tuambie, watu wanataka kujua lile shamba lilikuwa la ukweli, title deed ni ya
Yeah.
Lakini Frida jamani, wacha wivu hivi, humuoni Milly kwamba amejaajaa ndani ya studio?
ukweli?
Milly karibu.
Ana ignore hii urembo
Samahani.
Mpigie vigelegele Milly
yote.
Samahani.
jamani.
Asante.
Rudi kwa mamako.
Haya, mama tuambie, yani yale machozi ambayo tumeyaona, ulijihisi vipi?
Mm. Mm. Mm.
Ulitarajia unapewa nini?
Mimi kusema ukweli sikujua napewa nini, hata sikujua ninapelekwa wapi. Lakini wakati nilifika hapo, mi nilikuwa nafikiri napelekwa hoteli. Unajua hao ni watu wa Bonfire Adventure, nilikuwa nafikiri naenda huko ndio the following day nipelekwe kwa nyumba yangu mpya.
Kwa ile nyumba.
Kufika kule,
Kwa hivyo kuna nyumba mpya tayari ulikuwa ushajengewa.
nakwambia nyumba yangu ni kama paradise renovation.
Renovation.
Inakaa kama Ruda. Na ni Dandora, lakini Dandora Ruda.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Sasa ukafika pale,
So kufika pale mi nilifungua macho, lakini nilikuwa nimejaribu kuulizia hapo, hapa kunaitwaje?
kwa sababu mkaza mwana ambayo tunamtarajia anatoka ile sehemu.
Anatoka pale, mi nikafikiria sasa wamepanga ile surprise yao, twende kule tukapeleke tukaonane na wazazi kule. Na mi nikasema ni sawa, kama wameamua twende, wacha twende. Wacha nifike pale. Nikafunguliwa macho. Kuangalia hivi, mi naona Icon Prime wako pale, wamejitayarisha kunipatia shamba.
Naam.
Ile kitu nilisikia, yani kwa roho yangu nilisikia, yani vile nilisikia siwezi elezea kwa sababu mimi nimezoea kuona wazazi wakipatia watoto shamba. Na hiyo ndio kawaida ya kila jamii katika nchi yetu. Lakini wakati huu ni mtoto mwenye nimelea na mume wake wamejitahidi, wakaona mzazi anafaa kuwa na investment kama ile.
Kwa niaba ya mtazamaji mami, manake wengi wanatazama, nyinyi nyote watatu mmefanana, watu hata kujua wewe ni mamake nani hapa.
Hata mimi wanaambia nafanana na Milly, sijui kama ni ukweli.
Wewe ni mamake Milly, ni mamake Kabi.
Unaonaje mama, tunafanana?
By the way, ni kama wewe pia uliibiwa kwa.
Kweli?
Nitachunguza hiyo maneno. Umetoka sehemu gani ya hii nchi?
Hiyo Dandora.
Hapa.
Nitachunguza kwa sababu mnakaa kama mnafanana na Milly kabisa.
Kwa hivyo wewe ni mamake nani?
Lakini mimi ni mama ya Milly na Kabi, lakini nimemzaa Milly.
Umemzaa Milly, lakini wewe ni mamake wote.
Yeah.
Naam.
Naam.
Na labda Lofty, tungetaka tu kujua kwa kiduchu tu, Milly, kumwona mamako pale analia, wewe mwenyewe unajua historia ya shamba kwa mamako, amepitia mengi, ilikuwa vipi?
Mwanzo kwanza sikuwa nafikiria inamaanisha ni kitu kubwa sana kwake. Sikuwa hata nakumbuka hizo mambo za kesi. Mi nikigrow up hizo nini miaka zote nikiwa high school, mom ameshinda akienda kesi anarudi, sikuwa involved hata kidogo. Lakini sasa venye alireact ndio nikakumbuka kwa kwamba hata wananga title. Mtu ako na shamba lakini ana title kwa sababu shamba iko na kesi.
Kwa hivyo nilisikia vizuri sana na nashukuru even my husband for supporting me to be able to do this with him for my parents. Nilisikia tu, yeah, I was so overwhelmed. Yes.
Lofty wanunulia shamba lini jamani?
Wewe usijali, kwani wewe ni mzazi wangu? Wataka kuwa mzazi wangu. Na mam, kabla kurudi kwa Kabi, wengi sana wanasema kwamba baadhi ya shinikizo kwa watoto kwamba mfanye hivi mamako, mnunulie hiki, shinikizo hii hutoka kwa mzazi.
Mzazi.
Je, kuna ishara zozote uliwaonyesha ukaonyesha kuteseka ndio wakasema hey, jamani wacha tumsaidie mama? Ilikuwaje mpaka wakaguswa hawa watoto?
Wacha nikuambie ukweli. Mimi nimeishi nikilea wazazi wangu. Nimelea wazazi wa pande ya bwanangu na mzazi wa pande yangu. Walikuwa na hitilafu za kimwili, kiafya. Kwa hivyo walikuwa wanaishi na mimi. Na mamangu alikuwa bedridden. Kwa hivyo wakati Milly nilikuwa nalea Milly, alikuwa naona vile nang'ang'ana kumuosha, kumpatia chakula. Ile room alikuwa wanalala, unajua mtu akiwa bedridden, mkojo pale nini. Alikuwa anaishi akiona hayo yote. Na kulingana na vile akinikabidhi ile nyumba mpya amenijengea nzuri sana, nilisikia kuna kitu ilimgusa ndani yake kuhusu ile kazi nilifanyia mamangu.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba ilitoka kwako.
Haikutoka kwangu, mimi sikuwa najua. Mimi nilienda tu nikapata ni shamba. Hata sikuwa na idea kama hiyo.
Kwa sababu pia Kabi, wakati ambapo ulikuwa unamtongoza Milly unataka kumweka sasa katika ndoa, mbona unacheka?
Katika ndoa ama katika boksi?
Kutongoza sasa
Katika
Tongoza.
Mtu akitongozwa
boksi, katika boksi.
kutongoza imesoma.
anawekwa kwenye boksi kwanza. Aha.
Ni serious kutongoza, kurusha mistari.
Eh, eh, eh.
Unajua kuna wale wanaume ambao wanasema jamani, mimi naenda kwa familia, unaona hii familia, ai kwanza kabisa ni wengi, watoto ni wengi, unaona ni kama tayari itakuwa ni jukumu kwako. Wewe ulijihisi vipi? Yaani ukufeel ni kama ai sasa nimeoa lakini naona kuna kina Obadia, hawa ni kama lazima niwasomeshe, kina nje. Ilikuwa vipi?
I don't think nilifikiria kuhusu hiyo part, but to be honest, mi bado ni firstborn kwetu. So already hiyo jukumu niko nalo, like it's almost natural. For me, anyone that is around me, I am going to father them. In fact, watu ambao nimetrain mambo kama ya kushoot, kufanya kazi ni wengi sana. Na hata kabla tuane na Milly nilikuwa hata naleta watu kwangu, wanaishi kwangu, like unapata like 5 guys. I'm hosting them, they are eating there, they are training, they are learning, they are doing the job. Because for me, I'm a sanguine. Kwanza napenda watu, alafu pia napenda tu, napenda kufather watu. Yani I can be a father to anyone. Yes.
Haya basi mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi. Unasemaje Lofty?
Niseme nini, watu mtandaoni wanazungumza, manake unajua hii ni Afrika na watu wanasema kwamba tatizo moja la Afrika kwamba watoto hawaendelei ni kutegemewa na wazazi.
Naam.
Wewe unasomeshwa, ukipata kazi unasomesha ndugu yako, kakako, mjombako, mamako na kadhalika.
Ukifika tu Nairobi hivi ama mjini, mzazi anasema oh, mshahara tu kidogo umepata utume nyumbani.
Aha. Anza kwanza. Kwa hivyo tunataka tukirudi tuangalie unafaa kuikata vipi hii minyororo, lakini bado usipate laana, uendelee kupata baraka za wazazi.
Naam.